Miongoni mwa video clip ambazo zinasambaa mtandaoni sasa hivi ni video ambayo inamuonesha B Dozen akiwa na watangazaji wenzake Mina Ali na Adam Mchomvu, show ambayo imefanyika jana tuseme, kwa sababu sasa hivi tushaingia saa 6 kamili, kwa hiyo tumeingia kwenye siku nyingine. Jana siku ya Jumanne, na kinachofanya video hii isambae mtandaoni ni kutokana na kauli ya B Dozen ambapo alikuwa akizungumzia kile ambacho kimefanyika kwenye ile concert, I mean Africa BenefitConcert iliyoandaliwa na MTV wakishirikiana na YouTube. Walikuwa wanazungumza kuhusiana na performance ambazo zimefanywa na wasanii kutoka Tanzania. Obviously unafahamu ni wasanii wawili tu, Diamond na Nandy, ndio ambao wameweza kushiriki ama kupata nafasi ya kushiriki katika concert hii. Na unafahamu kile ambacho alikifanya Nandy imekuwa ni kama disappointment kwa watu wengi ambao waliweza kutazama, na ndo kile kile ambacho hata B Dozen pamoja na watangazaji wenzake walikuwa wakikizungumza. Na unafahamu huwezi ukamzungumza Nandy kuhusiana na concert hii ukaacha kumtaja Diamond ambaye wengi tunafahamu kile alichokifanya, na kwenye recap ambayo tuliifanya hapa SNS tulimweka kwenye nafasi ya kwanza kama ndio msanii ambaye alitisha zaidi kwenye concert hii. Tunaweza kusema alikuwa man of the show, au sio? Of course kwa kile ambacho unafahamu kipo kati ya CLOUDS na Diamond, ingekuwa ni ngumu kwa wao kama CLOUDS kusema kuizungumzia performance ama show ya Diamond, lakini B Dozen akaamua tu kujilipua na kuzungumza ule uhalisia akisema kwamba leo kama mtanifukuza kazi na mnifukuze tu, lakini bwana Almasi katisha kaua sana. Almasi hapa unaelewa tafsiri ya Almasi ni Diamond, sio? Na ameongea hivi kwa mfumo fulani kama wa utani, lakini naamini alikuwa anamaanisha kile ambacho anakizungumza kwamba Diamond aliweza kutisha sana kwenye hii show. Hebu sikiliza kile ambacho B Dozen amekiongea.
Hey, Nandy ameamua kupiga simu.
Haya. Nandy bwana, Nandy. Mimi naona Nandy at least amepata platform jamani. Ni kitu kikubwa, tumheshimu. Unajua wasanii walioperform wa Tanzania ni wawili tu na Nandy ni mmoja wapo. So kupata platform ni respect.
Hey, leo kama unanisimamisha kazi wewe nisimamisha, ila shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasebenza hapa.
Ameua sana.
Ameua, lakini
Ameua.
Tunasebenza.
Ah, okay, Nandy. Talk to us. Shout out to Almasi man.
unajua wasanii walioperform wa Tanzania ni wawili tu na Nandy ni mmoja wapo. So kupata platform ni respect.
Hey, leo kama unanisimamisha kazi wewe nisimamisha, ila shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasebenza hapa.
Ameua sana.
Ameua, lakini.
Ameua.
Tunasebenza.
Sawa, sasa hicho ndicho ambacho Dozen amekizungumza akisema kwamba shout out kwa Almasi ama Diamond, ameua sana. Kama mnanisimamisha kazi mnisimamishe. Of course hiyo kusimamishwa kazi ameongea katika mfumo fulani vya utani, lakini naelewa kwa mahusiano ambayo yapo kati ya CLOUDS na Diamond ni ngumu kwa yeye kuanza kumzungumzia Diamond kupitia CLOUDS, au sio?
Yeah, kwa kweli aliua, ameua sana, hilo halina ubishi na tunafahamu ambacho anakifanya. Lakini mimi nimejifunza kitu katika kauli ambayo ameongea Hamisi Mandi ama B Dozen kwamba Almasi ameua sana. Yes, na katika kauli hii nimejifunza kitu kimoja kwamba siku zote ukifanya kazi nzuri basi kila mtu lazima atakubali, kila mtu lazima ataelewa. Dozen ni miongoni mwa watu ambao wapo katika kiwanda cha muziki muda mrefu, anaelewa sanaa ya muziki, so kitu kizuri pia nakijua, umeona. Ndio maana pia hakusita kuonyesha mahaba yake katika show ambayo Chibu aliifanya, na kiukweli tumeona amefanya makubwa sana. So mimi nimependa ambacho amekizungumza Dozen, kukubali kile ambacho Diamond amekifanya. Na umesema kwamba tunafahamu kwamba kidogo CLOUDS na upande wa Wasafi hakuna maelewano, ngoma zake pale hazichezwi, lakini mwisho wa siku tunaona wadau wanasapoti ambacho pengine wasanii wanakifanya, so ni kitu poa sana.
I think Dozen pengine angekuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Diamond amekifanya, ila hawezi kufanya hivyo kutokana na kwamba kama nilivyosema tayari kuna mpaka ambao upo kati ya CLOUDS na Diamond, na Dozen kama mfanyakazi wa CLOUDS hawezi kusema anaisaliti kampuni yake, ni kitu kigumu sana, sio? Lakini hata kwa hiki kidogo ambacho amekiongea, hii inaonyesha kwa kiasi gani kwamba ana appreciate kile kitu ambacho Diamond amekifanya kwenye concert hii. Na kama mtu ambaye yuko kwenye hii industry, of course huwezi ukashindwa kusifia ukubwa wa show ambayo Diamond ameifanya. Anyway, big shout out kwa Diamond once again. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.